Ni pale unapojutia kwa dhati moyoni ya kuwa nimemkosea Mungu na kukusudia kuiacha. Ungamo ni kukiri kwa wazi kuwa nimetenda dhambi mimi pasipo kuweka kisingizio kuwa nilisababishwa, ninahusika moja kwa moja. Tubu leo, tubu usamehewe dhambi, leo usamehewe dhambi. Dhambi haifichwi, haifichwi, inaleta kifo. Dawa yake ni toba na ungamo kwa Bwana. Tubu leo, tubu usamehewe dhambi, ungama leo usamehewe dhambi. Dhambi haifichwi, haifichwi, inaleta kifo. Dawa yake ni toba na ungamo kwa Bwana. Usisubiri kuona madhara ya dhambi ndipo utubu na kusema Bwana unisamehe, hiyo siyo toba ya kweli. Usipotenda vyema mpendwa, dhambi inaota mlangoni, inakutamani sana rafiki, lakini inakupasa wewe uishinde kwa jina la Yesu. Tubu leo, tubu usamehewe dhambi, ungama leo usamehewe dhambi. Dhambi haifichwi, haifichwi, inaleta kifo. Dawa yake ni toba na ungamo kwa Bwana. Tubu leo, tubu usamehewe dhambi, ungama leo usamehewe dhambi. Dhambi haifichwi, haifichwi, inaleta kifo. Dawa yake ni toba na ungamo kwa Bwana. Dawa yake ni toba na ungamo kwa Bwana.
Na mtazamaji, tunaendelea kubarikiwa hapa na kwaya mbalimbali ambazo zinaendelea kuimba hapa. Ambayo imetoka hiyo ni kwaya ya Galilaya, na wenyewe ni wenyeji hapa kutoka hapa hapa jijini Dar es Salaam. Lakini walioko nyuma yangu sasa ni kwaya wenyeji kabisa, Geza Gospel Friends. Yaani mtazamaji, namna ambavyo wamevaa hii leo, ngoja nizungumze nao kidogo hapa. Na mimi ninaweza nikapata hii beji kidogo nikaweka. Mbona mtazamaji, hii kitu kama hujaielewa niandikie hapo chini na mimi nitausoma ujumbe wako. Naona ni majina. Ni majina yenu au wote ni mashemasi? Aha, mtazamaji, hivi vitu vipo huku bwana Geza Ulole Dar es Salaam, ambapo waimbaji wanakuwa na majina yao. Na mnaonaje na mimi mkinipatia jina? Wameniambia nije Geza. Nitakuja. Lakini Nitamani niongee na mwalimu wa kwaya. Mwalimu wa kwaya, karibu sana. Mwalimu wa kwaya, karibu sana. Mtazamaji, tunaendelea kubarikiwa hapa na anayekuja huyo ndio mwalimu wa Geza Gospel. Ukiwasikia wanaimba vizuri unaendelea kubarikiwa, mambo yote yanatoka hapa kabisa. Nitakwenda kuzungumza naye. Kwanza tutakwenda kufahamu majina yake, lakini pia tutakwenda